Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim lihuquqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'du. Katika darsa yetu ya leo Mwenyezi Mungu anasema walahu, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardi, ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walahu, na ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardi, ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini. Malaka, malaika ni wa kwake Mungu, wa khalqa, na viumbe wengine kwa malaika vyote ni vyake Mwenyezi Mungu, wa abida, na watumwa kadhalika vile vile, wote ni wake Mungu. Sisi sote waja ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anatumiliki Mwenyezi Mungu. Na walahu dinu wasiba, na utii ni wa kwake Mwenyezi Mungu, wasiba, daima milele, bimaana hali ya kudumu. Imetafsiriwa dini kwa maana ya utii. Walahu dinu wasiba, na utii ni wa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe na mimi twatakiwa tumtii yeye Mwenyezi Mungu na sio mwingine yoyote. Hutakiwi Muislamu kumtii asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa sisi leo binadamu hatumtii Mungu, tunatafuta wakwetu wa kuwatii, tukawatii badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuwe waja wake, sisi tuwe watiifu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusimtii mwingine yoyote kinyume chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa viumbe vingine visivyokuwa sisi binadamu vinamtii Mwenyezi Mungu, seuze wewe na mie, kwa nini hatutaki kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na maneno yalivyokaa, amesema Mwenyezi Mungu walahu, ni tofauti kama Mwenyezi Mungu angesema wama fi samawati wal ardi lahu, lakini amesema walahu ma fi sama. Misemo hii miwili ina tofauti. Angelisema wama fi samawati wal ardi lahu, na ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, hii ingelikuwa na maana kwamba yuko aweza akapatikana mwingine naye akavimiliki hivyo. Lakini kutanguliza walahu hapa, Mungu amefanya hasri, Mungu amefunga. Watu wa sarufi au grama ya lugha ya Kiarabu wanasema waquddima aljaru walmajruru liifadati anna samawati, anna ma fi samawati wal ardi laysa li ahadin Illa lahu subhanahu wa ta'ala, kwamba imetangulizwa hiyo jari na majururu walahu kutoa faida kwamba ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini si vya yoyote isipokuwa ni vya kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakaita hiyo lamu iliyokaa hapo lahu ni lamul milki, lamu ya kumiliki, kama ilivyo lamu katika alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, anazimiliki Mwenyezi Mungu. Wameita lamul milki kama ilivyo katika aya. Na kama Waarabu wanavyoweza kusema, mtu anaweza kukuuliza hadha alkitabu liman, hiki kitabu cha nani, nani anakimiliki? Ukamjibu tu hadha alkitabu li, kitabu hiki ni cha kwangu, kwamba nakimiliki mie. Kwa hivyo lamu hapo ni kwa maana ya kumiliki. Na inaweza kuwa hiyo lamu isiwe ya kumiliki, ikawa ni lamu litakhsis, lamu ya kuhusisha. Allamu litakhsis, lamu kwa ajili ya kuhusisha, pale ambapo imekuja lamu hiyo kwa asiyekuwa na uwezo wa kumiliki. Mfano, allijamu lilfaras. Lijamu ni ile kamba anayofungwa farasi, anayoishikilia yule anayemuongoza farasi. Kwa Kiarabu inaitwa allijamu au hatamu. Tasema allijamu lilfaras. Lamu hapa ni ya kuhusisha kwamba hii lijamu, hii hatamu inamuhusu farasi. Hatusemi anaimiliki farasi, kwa sababu farasi hana uwezo wa kumiliki. Dhahir. Au almiftahu lilbab, huu mlango, ufunguo unahusika na mlango. Almiftahu lilbabi, ufunguo unahusika na mlango. Hatusemi ufunguo anaumiliki mlango, kwa sababu mlango hauna uwezo wa kumiliki. Kwa hivyo farasi la yamliku lijama, farasi hawezi kumiliki hatamu, wala yamliku albabu almiftaha, wala mlango hauwezi kumiliki funguo, kwa sababu lamu hii litakhsis ni lamu ya kuhusisha. Lakini hapa katika aya imekuja bimaana almilki, kwa maana ya kumiliki, kwamba Mwenyezi Mungu anavimiliki vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Huku ardhini ndio nasie kina Kabwela, mie na wewe tumo, sote tunamilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahu dinu wasiba, na dini ni ya kwake Mungu, anaimilikie dini. Ndio maana akasema ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu, kwa sababu dini anaimiliki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya kama hii zimekuja katika sura kadhaa kadhaa, Mfano hii tunasoma leo ni 52. Mwenyezi Mungu amesema walahu ma fi samawati wa ma fil ard wal ard. Mahala pengine hapa katika wal ardhi hakuna ma, amesema tu walahu ma fi samawati wal ardhi. Lakini katika aya nyingine mfano wa hiyo kumekuja ma katika ardhi, akasema walahu ma fi samawati wa ma fil ardhi. Aya ya 68 surati Yunus amesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Hashr aya 24 akasema yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardhi, vinamsabihi yeye Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Katika surati Jumaa aya ya kwanza kasema yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Dhahir. Na akaendelea Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba dini ni ya kwake Mungu, walahu dinu wasiba, dini ni ya kwake Mungu tu, kwamba haya ndiyo matokeo ya kuwa Ni vyake Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini. Basi falahu dinu wasiba, utii na unyenyekevu, ay lahu taa wal khudu'u daima mustamirra, kwamba utii na unyenyekevu ni kwa ajili yake Mungu tu peke yake daima na kuendelea. Wa mulku llahi daim, na ufalme wa Mungu ni wenye kudumu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wenye kudumu kwa sababu ni almilku adhati, ni ufalme ulioko wa ndani kabisa unaomhusu yeye Mwenyezi Mungu. Hauna mwanzo wake wala hauna mwisho wake. Hakuna tarehe Mungu alianza kuwa mfalme wala hakuna mwisho wake kwamba ufalme wake utafikia ukomo lini, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Tofauti na ufalme wa mimi na wewe. Sisi tukiwa wafalme, ufalme wetu haudumu kwa sababu hata sisi wenyewe si wa kudumu. Tulipokuwa sisi si wa kudumu, basi na ufalme wetu haudumu. Ndio maana unakuwa kiongozi, mara unaondolewa. Umeteuliwa kuwa manager, mara unaachishwa kazi, unakuwa si manager tena, mfanyakazi wa kawaida. Ulikuwa bosi, si bosi tena. Aliyekuwa chini yako, msaidizi wako au naibu wako ndo anakuwa bosi, anakuwa manager, wewe unakuwa mtu wa kawaida. Au unarudishwa makao makuu na kwenda kukaa benchi, huna wizara maalum wala idara maalum, kwa sababu ufalme au utawala wa kidunia si utawala wa kudumu, kwa sababu wewe mwenyewe mwenye utawala huo si wa kudumu, huwezi kuwa na utawala wa kudumu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni wa kudumu, basi na hata ufalme wake nao ni wa kudumu kadhalika, vivyo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anatuuliza katika aya hiyo kwamba afa ghaira Allahi tattaqun, afatattaquna ghaira Allah? Je, nyinyi mwamcha asiyekuwa Mungu, mwataka mumche asiyekuwa Mungu? Wa huwa al-ilahu al-haqq, na hali yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa haki, wala ilaha ghairuh, na hakuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Istifahamu iliyokuja hapo hivi, je, ni ya inkari, ya kupinga na kulaumu, ya kupinga kwamba msimmche mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu, inapinga. Tukijalia ni ya taubihi kwamba kwa nini mnamcha asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Zote ni maana zinaingia katika hiyo istifahamu iliyokuja hapo. Dhahir. Maana kwamba la yaliqu minkum, si jambo ambalo linalingana kutoka kwenu nyinyi mumche asiyekuwa Mungu. Ai ittaqu ghairahu, tattaqu ghairahu, kwamba mnamcha asiyokuwa yeye, wala tutiu ghairahu, wala musimtii asiyokuwa yeye. Illa idha kana al-amiru bidhalika huwa Allah, isipokuwa atakapokuwa mwenye kuamrisha hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nini? Kataati alwalidi, kama taa ya kumtii mzazi. Mzazi si Mungu, lakini tunawatii wazazi wetu kwa sababu ni Mungu ndiye katuambia tuwatii wazazi wetu. Aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amekusha hukumu Bwana wako mlezi kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendeni wema. Kwa kuwa amri hii imetoka kwa Mungu, ndiyo maana tunawatii wazazi. Lau ingelikuwa si amri ya Mungu, kulikuwa hakuna haja wala sababu ya kuwatii wazazi. Tunawatii wa nini wakati wao sio Mungu? Lakini tunawatii kwa sababu ni Mungu yule mwenye haki ya kutiiwa ndio katuambia tuwatii wazazi wetu. Na ndio maana Bwana Mtume akasema ridhallahi fi ridha alwalidaini wa sukhtullah fi sukhti alwalidaini. Radhi ya Mungu utaipata katika kupata radhi ya wazazi wawili, na hasira ya Mungu utaipata katika kupata hasira ya wazazi wawili. Ukikosa radhi ya baba na mama yako, usitegemee radhi yoyote huku duniani. Usitegemee. Wewe utakuwa mtu wa matatizo tu, utakuwa mtu wa majanga kwa sababu ya kukosa radhi ya baba na mama yako. Huzuni kubwa leo unamsikia mtoto anamwambia mzazi wake, we dingi usinitie, anamuita dingi, we dingi usinizingue mimi hapa. Hata mie ningewahi kuzaliwa kabla yako, ningemuoa mamako na mimi nikakuzaa. Inna lillahi. Mtoto anamwambia babake au mamake, anamwambia kijana wa kiume anamwambia babake Au kijana wa kike anamwambia wewe bi mkubwa nini bwana, tusizinguane. Wewe unamwambia mzazi wako msizinguane. Wewe una nini cha kumzingua mzazi wako? Wewe una nini cha kumzingua mzazi wako? Mzazi wako hasa kama mamako, wewe unamzingua vipi? Mama yako ambaye amekukojoa mara mbili. Mama yako amekukojoa mara mbili wewe. Amekukojoa alipokutoa kwamba ni mbegu za uzazi, akakukojoa zikakaa kwenye mfuko wa uzazi. Kakukojoa umepitia kwenye farji yake siku unazaliwa, kakukojoa mara mbili kama mkojo. Halafu unamwambia usinizingue vipi? Mamako amekukojoa mara mbili bwana, kama haja ndogo inavyokojolewa. Alafu umetokea jidude, umeotaota misuli. Sasa unaona huyu bi mkubwa huyu atanitambua. We, ukitaka raha ya duniani pata radhi ya wazazi wako, na ukitaka hasara ya duniani kosa radhi ya wazazi wako. Kijana mmoja alikuwa anakwenda picnic, tunaita kutoka out, kamchukua mke wake na mzazi. Mama akatangulia kwenye gari akakaa siti ya mbele. Mke alipokuja anamkuta mama wa mumewe amekaa siti ya mbele, anamwambia ondoka, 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 anafungulia, toka, toka, toka huko nyuma huko. Mimi sasa huyo toka, kaa nyuma. Bi mkubwa wala hakuwa na tabu, katoka mama wa watu kakaa nyuma. Mara kijana anafika, anakuja ameingia kwenye gari, anamkuta mke wake ndo amekaa siti ya mbele, kuangalia siti ya nyuma anamwona mamake amekaa siti ya nyuma. Akafungua mlango, akaja mlango wa mbele kwa mke wake akamwambia shuka, shuka. Mimi ambe wewe shuka, shuka, shuka. Shuka bwana. Akafungua mlango wa nyuma, mama njoo, njoo kae mbele, wewe kaa huko nyuma. Mimi kwako unaniweka nyuma? Ndio, kaa nyuma. Kaa nyuma. Sababu yake, huyu mama yangu katika maisha yangu anachukua nafasi namba 1, wewe mke wangu nafasi namba 2. Mama yangu huyu katika maisha yangu yeye ni namba hii, wewe mke wangu namba hii. Swali, na nyie wake zenu namba ngapi? Na kuulizeni nyinyi mnaonisikiliza darsa hii hapa msikitini leo, nyinyi mama zenu waliowazaa namba ngapi? Hamna majibu, kwa sababu wake zenu mmewapa namba, ndio maana mfanikiwi, ndio maana mfanikiwi, ndio maana mikosi kibao, laana chungu nzima, kwa sababu mama zenu mmewapa namba, wake zenu namba. Tuko pamoja eh? Naam. Allah anatuambia katika aya ya 53 kwamba wama bikum min ni'ma, na neema yoyote mlionayo. Wama bikum min ni'matin, na neema yoyote mlionayo, fa min Allah, basi jueni neema hiyo yatoka kwa Mungu. Huipati kwa sababu wewe ni bingwa wa uchumi. Ndio maana leo umekuwa tajiri kwa sababu umesomea business, fani ya uchumi. La, duniani kuna khalaiqul bashar wamesomea uchumi, lakini ndio wanaongoza kwa ulofa. Duniani kuna ambao hata darasa la 7 la shule ya msingi hakumaliza, mwingine hata darasa la kwanza lile la kindergarten lile hakufika, hata kutia saini hawezi, anatia kidole gumba.
Lakini ana hela chafu, kaajiri wasomi wenye degree na PhD. Siku hizi ndo wamemfundisha bana, basi vuruga vuruga na wewe angalau ionekane bosi ulikwenda shule hivyo. Kidole gumba mpaka lini bwana? Lakini hela alionayo hata idadi yake hajui, huko benki kuna ngapi? Maana hajui mahesabu. Wanamwibia hawamwibii wala yeye hajui. Yeye anaona zipo tu. Anaona zipo tu. Wama bikum min ni'ma, na neema mulionayo yoyote ile, fa min Allah, jueni yatoka kwa Mungu. Nini maana yake? Sheikh anatuambia amaddana Allah subhanahu bihadhihi an-ni'am rahmatan minhu wa fadla, ametupa Mwenyezi Mungu neema hizi hali ya kuwa ni rehma kutoka kwake na fadhila kutoka kwake. Ni'amun tatra, neema zinazokuja mfululizo ambazo la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiwi kwa wingi wake, kwa idadi yake, wala hazidhibitiwi kwa idadi yake. Walakin ratabatu ni'ma wa hululuha fi waqtiha yataawaduha al-insan, ule mfululizo wa neema kuwa zinakuja na kufika katika wakati wake, mpaka mwanadamu anafika mahala anazoea zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazizoea zile neema. Dhahir, anafika mahala huyu mwanadamu zile neema anazizoea. Mfano, mtoto wako ambaye wewe kila mwisho wa mwezi au kila mwanzo wa mwezi unampa matumizi yake, yeye hafanyi kazi, lakini matumizi unampa wewe kila mwisho wa mwezi. Ukimzoesha hivyo, utamkuta huyo mtoto wako atajenga tabia, hataki kukutana na wewe hata kuja kwako isipokuwa mwanzo wa mwezi, kwa sababu anajua anakuja kupokea matumizi. Hatataka kukutana na wewe kwa sababu akija kukutana na wewe utampa maneno matupu, lakini akija mwisho wa mwezi kuna mshiko. Sio, tunaelewana hapo? Sasa utakapomzoeza, idha awatahu, utakapompa mazoezi, an yakhudha masrufahu kulla yawmin, matumizi yake awe anachukua kila siku. Jioni anakuja kuchukua matumizi ya kula kesho, kila jioni anakuja kuchukua matumizi, au unampa kila asubuhi, basi mtoto wako huyo tarahu fi sabahi yahumu haulaka, utamuona kila asubuhi anazunguka kandoni mwako tu, akuache kama chawa kwenye nguo, hatoki. Wayudhihiru laka nafsahu, na anajitokeza ili umuoneone tu kwamba yupo. Kishafika lengo liudhakiraka, ili akukumbushe bil maalum, jambo maalum unalolijua kama anakuja kupokea matumizi. Sasa neema za Mwenyezi Mungu zinaweza kufurika kwako mpaka Mungu ukamsahau, zinakulewesha mpaka unaona hata Mungu kuwepo hakuna mpango. Fala tatadhakkaruhu, ikawa wewe humkumbuki Mungu illa hina alhajati ilaihi, isipokuwa wakati wa kumuhitajia tu basi. Na hata humu msikitini kuna mtu ukimwona anasali mambo yamegoma, mambo haendi vizuri, na anakaa nyuma ya imamu. Mwadhini akichelewa anaadhini yeye, anatamani hata siku moja imamu akichelewa yeye asalishe, anakuja kubembeleza. Mungu akimfungulia tu, ya Allah bil afia, msikitini hamuoni. Ya bwana, siku hizi niko busy shekhe.
Kuna kaduka kangu kule Ngulelo, sijui kioski changu kiko pale soko kuu, basi vinanipeleka bize tu. Kama vile Mungu kumfungulia neema amekosea. Sasa jua hiyo neema ulionayo bana isikutie kiburi. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na neema yoyote mlionayo basi yatoka kwa Mwenyezi Mungu, yatoka kwake Allah Subhanahu wa ta'ala. La yati biha ghairu, neema hiyo haileti asiyekuwa Mungu. Hiyo ma hapo inaweza kuwa ni ya shartia au ma ya mausul. Ikiwa ma ya mausul itakuwa bimaana alladhi, walladhi bikum min ni'ma, na ambayo mlionayo katika neema, famin yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii itakuwa ma ya alladhi, kwa maana ma bimaana shart, ma bimaana shart, kwa maana ya shart, la kwa maana ya sharti. Ima inaweza kuwa ma kwa ma ya mausul, ima inaweza kuwa ma sharti. Na neema yoyote mlionayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Dhahir. Ikiwa ma ya sharti, basi fi'lu sharti itakuwa ni mahdhufu. Fi'lu sharti itakuwa ni mahdhufu bi maana nazal. Wama bikum min neema, walladhi nazala bikum min ni'matin, na neema yoyote iliyokushukieni nyinyi, fa min Allah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa min Allah itakuwa ndio jawabu sharti, tukijalia hiyo ma ni ya shartia. Dhahir. Maana ya nikaandika hapo wa ma shartia au mausula. Ikiwa ma shartia basi fi'lu sharti itakuwa haipo, fa min Allah itakuwa ni jawabu sharti. Ikiwa ni alladhi, mambo yamekamilika. Thumma idha massakumud dhurru, kisha yanapokupateni madhara ya ufukara na maradhi, ay asabakum alfaqr wal marad, napokupateni madhara ya ufukara na maradhi, inakuwaje? Fa ilaihi tajarun, ay fatajaruna ilaihi, munanyanyua sauti kwake Mungu. Tarfauna aswatakum bilistighatha, munanyanyua sauti zenu kwa kuomba msaada, wa dua na dua, wala tad'una ghaira, wala hamumuombi mwingine. Hapo ndipo unamjua Mungu. Mambo yamegoma hapa, niende msikitini tu, sina jinsi. Tajarun imetokana na neno asili yake ni aljuaru. Aljuaru fi'il mudhari yake ndio ikawa tajarun, kitendo cha wakati uliopo. Tajarun masdari yake ni aljuaru. Wama adraka maljuaru. Juaru ni nini? Juaru ni rafu sauti bidua, kile kitendo cha kunyanyua sauti kwa kuomba ndio kinaitwa kwa Kiarabu aljuaru. Lakini kuomba fi kashfi ma nazala min ad-durri, katika kuondolewa madhara yaliyoshuka, yale maombi ya unyenyekevu ya kujivunja kabisa, basi tunaitwa aljuaru. Thumma ilaihi fa ilaihi tajarun, kwake mnanyanyua sauti kuomba msaada, dua na mengineyo. Dhahir kwamba kile kipindi cha madhara ambacho anachopitia mtu ndicho kinachomfanya yeye amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ile haja ambayo inayomsibu huyu mtu, inayomfanya ahitajie, basi ndipo tuljiuhu ila almasdar alhaqiqi lilimdad, inamfanya akimbilie kwenye chimbuko la asli la kupokea msaada. Chimbuko la asli la msaada ni kwa nani? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lipokuwa ile neema ya Mungu inamzubaisha, inamsahaulisha, basi yale madhara ndio yanamkumbusha Bwana wake mlezi ambaye yamliku wahdahu kashfa dhurri anhu, anayemiliki peke yake kumuondoshea madhara. Kwa ajili hiyo, fannasu ashabu lyaqini fillahi tabaraka wa taala. Kumbe hapa tunapata jawabu, watu wote kumbe wanayakini na Mungu yupo. Dalili ya kuwa na yakini ni pale wanapomkimbilia Mungu wakati wa shida. Kumbe wakati wa neema wakiacha kumwabudu Mungu huwa ni kiburi tu, huwa ni kiburi, na kwamba ile neema ya Mungu yawazubaisha, pata pata vihela hela, cheo cheo hivi, basi ankuwa kiburi kama yeye hakuna kiburi. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu imemzubaisha, kamsahau Mungu. Neema ya Mungu yamsahaulisha kwamba kuna Mungu. Shida na madhara yakifika ndio yanamkumbusha, bwana, unakumbuka? Unamkumbuka Sagodi yupo? Unakumbuka yupo? Unakumbuka Mungu yupo? Sasa hapa naona hapa breki ya kwanza msikitini, nyuma ya imamu, kama vile anakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, adhurru dhakaratni bika ya Rabbi, au alhajatu dhakaratni bika ya Rabbi, haja iliyonipata, uhitaji ulionipata, shida iliyonipata, madhara yaliyonipata yamenikumbusha nikukumbuke ewe Bwana wangu na kuja kuomba msaada. Yakhudhuha ala annaha ni'ma, anachukulia yale madhara na ule uhitaji wake kama vile nayo ni sehemu ya neema. Maana kama sikuja yale madhara na ule uhitaji wake usingelimkumbusha Mungu. Kwa maana nyingine, kwa mtu kama huyu madhara na uhitaji kwake ni neema, maana vimemfanya mkumbuke Mungu. Bae. Kumbe kuna wakati madhara na shida huwa neema kwa baadhi ya watu, maana humfanya wakamkumbuka Mungu, ila wakati wa neema wakamsahau. Sasa kwa mtu kama huyo bora awe na shida hiyo hiyo. Kuna watu wengine bwana, wakiwa malofa ndo wazuri, kama yule nilomtaja, akiwa lofa anasali sana, neema ikija anakimbia. Sasa mtu kama bora awe lofa. Na kuna mwingine bwana, kikichanganyia hapa hamuoni. Lakini kuna mwingine akiwa na neema ndo anasali, anapenda sifa huyo. Shehe, ukitangaza tu bili ya msikiti, shekhe, hiyo ya kwangu nitalipa mie, anataka sifa. Sasa huyu akiwa nazo ndo neema. Akilofeka huyu na msikitini amuone kaweka nongwa na Mungu, kaweka nongwa Mungu gani wa kuninyima hela? Kwamba hakuna Mungu. Mungu gani? Ingekuwepo Mungu mimi ningekuwa lofa mie. Hatuwasikii watu wa namna hiyo eh? Angelikuwepo Mungu wa haki mimi ningekuwa fukara naomba omba. Mungu gani? Kama yule jamaa yule afande nani yule aliyomtukana Mungu wakati ule wa Magufuli eh? Kana Mungu fucking si nini? Eti Mungu fucking. Aya, Mungu akiwa fucking wewe utakuwa nani? Jamaa, Mungu akiwa fucking wewe aliyekuumba utakuwa nani? Eh? Maskini anajisemea maneno hata hayajui falsafa yake, anajisemea tu.
Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, min ibadi, miongoni mwa waja wangu, man, wako ambao uhibbuhum, mimi Mungu nawapenda. Sikiliza maneno eh? Min ibadi, miongoni mwa waja wangu, man, wako waja wangu ambao ana, mimi Mungu, uhibbuhum, ninawapenda. Fana, mimi Mungu wao, abtalihim, ninawapa mitihani, liyaqulu ya rabbi, ili waseme tu ewe Bwana wangu. Basi kumbe ufukara wakati mwingine ni ishara ya Mungu anakupenda. Anakupenda. Ukiwa fukara huulizwi zaka, si Mungu anakupenda? Siku ya kiyama huulizwi mbona zaka hukutoa? Si mapenzi hayo? Siku ya kiyama huulizwi wewe mbona Maka hukwenda kuhiji? Mapenzi hayo. Lakini matajiri je, anaulizwa zaka, ataulizwa sijui nini, kila kitu anaulizwa. Kwa hivyo ufukara ni ishara ya mapenzi kwa Mungu, alhamdulillah. Hata Bwana Mtume alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma uhshurni fi zumratil masakin, ewe Mwenyezi Mungu nifufue siku ya kiyama niwe katika kundi la maskini, walfuqara, na mafukara. Imagine ikiwa Mtume anaomba Mungu siku ya kiyama amfufue katika kundi la maskini, kwa shida ipi? Lakini ipo hadithi Mtume anasema, nilitembelea peponi nikakuta waliofurika huko ni mafukara. Nikatembelea motoni nikakuta waliofurika wanawake, hao ndio wamejaa huko. Akaulizwa, kwa nini wanawake wao wengi motoni? Asema wanawake hawana shukurani, hata umtendee wema, mnunulie nyumba na gari, anaweza akakukataa. Tena siku ukimnunulia nyumba na gari ndio anaomba talaka. Umemnunulia, umemfungulia duka, mtaji wa kwako mwenyewe kuanzia shilingi ya kwanza mpaka ya pili. Siku ukifukuzwa kazi anaona tabu kukulisha, anaona umekuwa mzigo. Kwa nini? Asema sababu yake yakfurna neema, wanawake wanapenda kukufuru neema wanazoneemeshwa ni waume zao. Kwa sababu hiyo tu wengi watakuwa motoni. Ni kweli, hata sie makadhi tuna kesi nyingi, wanagombania kiwanja, nyumba, tugawane, tuuze, kila mtu apate chake. Sasa mbona bado mko kwenye ndoa? Hapana, tuuze tu, huyu mwanaume huyu sie vipi na bado hajakuacha? Nini mwanamke tu, hicho kinyumba kimemtoa imani kwenye moyo wake, kicho kijishamba walichonunua, anataka wagawane tu. Au mwanaume bora tugawane, akifa ndugu zake watanifukuza. Unaanza kutabiri, kwani we mganga unapiga ramli? Anakupigia ramli tu hivi kwamba eti ukifa ndugu zako watamfukuza, anakupigia ramli tu. Ndio maana Mtume akasema nilipofika motoni hao ndio nimewakuta lukuki lukuki. Kwa hivyo wa idha massakum dhurru, yanapokupateni madhara ya ufukara na maradhi, fa ilaihi tajarun, kwake Mungu mnanyanyua sauti. Anaendelea haya 54 Mwenyezi Mungu kutuambia katika surati Nahli, sura hii ya 16, kwamba thumma idha kashafa dhurra. Aya iliyopita imekuja ad-durru kwa sababu ni fa'il, wal fa'il marfu'u daima, wal fa'ilu marfu'un daima, sawa. Idha massakum ad-durru, lakini hapa idha kashafa ad-durra kwa sababu ni maf'ul, ndio maana imepata fataha eh? Idha kashafa ad-durra, man al-kashif? Nani muondoaji? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kama alivyosema Sheikh Muhammad Mutawali Sha'rawi katika utafsiri aya hii ya 54, kwenye tafsiri yake amesema, faminan nasi, miongoni mwa watu, man, kuna baadhi ya watu ambao idha asaba Idha asabahu Allahu bidhurri, Mwenyezi Mungu anapompatiliza kwa madhara, au nazala bihi basun, au ubaya wote ukampata shida, tadharraa, unyenyekea, wasaraha, na ulalama, upiga kelele, walajaa ila Allah, na ukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, wadaahu, na umuomba Mungu. Wa rubbama sa'alat dumu'uhu, na huenda wakati mwingine hata yeye mwenyewe asiombe kwa ulimi, machozi yake ndio yakamuombea, analia tu. Wa akhadha yusali, akaanza na kusali. Wa yaqul, nasema ya fulan ud'u li Allah kadha wa kadha, niombee Mwenyezi Mungu anipe hiki na hiki. Shehe niombee mambo siku hizi yamegoma, shehe. Shehe niombee mambo siku hizi yamegoma, shehe niombee. Fa idha ma kashafa Allahu anhu dhurrahu, Mwenyezi Mungu anapomuondoshea madhara yake, awada alkarra min jadid, anarudia tena hali yake ile ile upya. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, surati Yunus aya 12. Yunus 12, Mungu akasema nini? Wa idha massa al-insana dhurru, mwanadamu yanapompata madhara, daana lijambihi, hutuomba kwa kulala ubavu wake kwa unyenyekevu, au qaida, au kwa kukaa, au qaima, au kwa kusimama. Falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea madhara yake, mara hutembea kwa kiburi, kaan lam yad'una ila dhurri massa, kana kwamba hakutuita sisi kwenye madhara yaliyompata, kama vile hakutuomba. Pita na kiburi tu, anapita hapo msikitini hapo, akisikia idi anaadhini, anaangalia na kule seda. Ina maana ukiangalia seda ndio hatukuoni, watu tunakuona umepita. Mungu naye hakuoni, Mungu hakuoni. Huyo Mungu unayemfanyia usanii hakuoni. Ile miezi 11 kabla ya Ramadhani mnapomfanyiaga Mungu usanii, mnadhani hawaoni? Mungu anakuoneni sana tu. Aya inaendelea. Thumma idha kashafa dhurra ankum, kisha anapokuondosheeni Mwenyezi Mungu madhara yenu, azala biisali naf'i lakum, anapoiondoa hiyo dhurru, azalahu, anapoiondoa biisali naf'i lakum, kwa kukuleteeni nafuu. Idha fariqum minkum birabbihim yushrikun, idha yushrikuna fariqum minkum birabbihim. Unaona maneno yalivyokaa eh? Idha tahamaka fariqun, kundi, minkum, miongoni mwenu, au idha tahamaka yushrikuna fariqun minkum birabbihim, linamshirikisha kundi miongoni mwenu bwana wao. Kundi miongoni mwenu linamshirikisha bwana wao. Alhamdulillah, tumshukuru Mungu hapa aliposema fariqu minkum, kundi miongoni mwenu, bimaana baadhi. Hakusema idha antum birabbikum tushrikun, ingelikuwa hatari. Amesema fariqun, baadhi, jamaatu minkum walaysa kullukum, ni baadhi yenu, kundi miongoni mwenu na sio nyote. Ama albaqi, ama waliosalia, waliobaki, fayumkin an yathbutu ala alhaqi, upo uwezekano kwamba wakathibiti kubakia juu ya haki. Allahumma ja'alna minhum, Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa hao ambao upo uwezekano wakabakia juu ya haki ya kumwabudu Mungu na kumtii mpaka kufa kwetu. Wayatabiru bima nazala bihim, na wakazingatia kwa ile shida iliyowapata, Ikawa fala yauduna, hawarudi tena kumwasi Mungu. Na ndio maana unaweza kuona mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya watu wanakimbilia msikitini. Chup. Ramadhani kisha tunabaki nao humu, tunaendelea nao. Zile dawa darsa kama hivi zinawakolea, imani inapanda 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 inapanda. Ramadhani ikisha achomoki. Hata yule mwenzako kwenye jobless anamwambia, "Eh bwana vipi?" Asema, "Si Ramadhani imeisha?" Sema, "Sasa kama imeisha." Ramadhani imeisha. Ama ndio inajua imekwisha. Sasa mbona bado ungaliki msikitini eh? Kani kakwambia nani? Mungu ni wa Ramadhani tu. Ah bwana, mbona kabla Ramadhani tulikuwa wote? Sema ndio. Lakini sasa imani imepanda bwana. Imani yangu sasa hivi sio ile. Mie sio yule. Mie sio yule. Mimi sio yule. Mimi sasa hivi ni mwingine kabisa, mtu tofauti. Sasa hivi mimi ni mtu tofauti kabisa. Naam. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kutuambia maneno hayo. Na hata huku katika nchi yetu au hapa katika miji yetu wako watu ambao tunaona kuna matukio mazito yaliyowatokea makubwa yaliyowafanya wamwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faraaina man la ya'rifu tariqa almasjid yusalli, tukamwona yule ambaye huko nyuma alikuwa hajui njia ya kwenda msikitini, sasa anaijua, anasali. Wa man la yufakiru fi haji baitillah, na yule tajiri ambaye alikuwa hafikiri katika kuhiji nyumba tukufu ya Allah. Wa yusru ilaihi wa yatufu bih, tumuona sasa anakimbilia haraka haraka kwenda Maka kuhiji, anatufu al-Kaaba. Wa yabki hunalika inda almultazam, na mbele ya mlango wa al-Kaaba analia. Wama aljahum ila Allah walafatahum ilayhi subhana, hakuna lililowafanya wamkimbilie Mungu, lililowafanya wamwelekee Mungu subhanahu wa ta'ala, illa ma marrat bihim min ahdath, isipokuwa matukio yaliyowatokea, yaliyowapitia. Basi matukio tu. Sasa swali litakuja tu kwamba alaisat hadhihi alahdathu, je, kwa watu hao hayakuwa matukio haya yaliyowatokea wao? Wa hadhihi alazamatu walmasaibi, na haya majanga na misiba hayakuwa khairan fi haqqihim, kwamba ni kheri katika haki yao wao? Bala innaha khair, ni kheri. Aidan qad yusabu al-insanu bimaradhin yulimu bih, mtu anaweza akapatwa na maradhi yakamchosha, anakonda kabisa, utasema anaumwa ukimwi. Rubama yatulu alayhi, na huenda yale maradhi yakachukua muda mrefu kwake, hayaponi, hayaponi maradhi yale. Rubama yatulu alayhi, wakati mwingine maradhi yale bana yanachukua muda mrefu mpaka anajikatia tamaa kwamba mie basi hapa nasubiri kufa tu, hapa mimi nasubiri kufa bana, kifo tu ndio kinanifanya mie sijui nifanyeje. Ukimtazama kwenye mwili ana hirizi ya same, ana hirizi nyingine kutoka upareni, nyingine mpaka zinapumua utasema chura. Zote hizo anazo yeye mtu mmoja. Kisa akaambiwa hii bwana, hii ndio komesha hii, hakuna mtu atafanya chochote hapa. Sawa.
Hakuna mtu atakayefanya chochote, hayupo, hayupo. Kwamba matukio yanayomtokea sasa yanamfanya amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi yamechukua muda mrefu, yanamfanya amkumbuke Mwenyezi Mungu. Fayadhhabu ila al-atibba, anakwenda kwa madaktari. Wayad'u Allah, anamuomba Mungu. Wayalja'u ilaihi, na anamkimbilia Mungu. Wayatlubu minan nasi du'a lah, anaomba watu wamuombe dua bishifa, ya kupona. Wayamalu kadha wa kadha, anafanya hivi na vile, lakini fa idha ma kashafa Allahu anhu almaradha, Mungu anapokuja kumuondoshea maradhi, wa adhina lahu bishifa, na anapotoa idhini kwake apone, qala ana ikhtartu at-tabiba al-hadhiqa, mimi nilimchagua daktari bingwa ndio maana nimepona. Kwamba yeye hakupona kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya daktari. At-tabib an-nafi', daktari bingwa mwenye kunufaisha. Wa amiltu wa amiltu, nilifanya hivi nikafanya hivi. Subhanallah, subhanallah, utakasifu ni wake Mungu peke yake. Limadha la tatruku al-amra lillah, kwa nini jambo hilo usimwachie Mungu peke yake? Kwa nini? Kwa hivyo katika Mungu kutuambia thumma idha kashafa dhurra ankum idha fariqun minkum birabihim yushrikun, hapa tunaonyeshwa jambo la kijamii kwamba kuna umuhimu ya kupata amani ya jamii katika ulimwengu. Tunasikia baadhi ya watu huambia wengine, iyakum, tahadharini, an ta'khudhu ala ghairikum, kuwalaumu wengine, kuwaadhibu. Hina tuqaddimuna ilaihim jamilan fayunkirunahu, pale mnapowatendea mema kisha wakakanusha yale mema yenu. Iyakum an takufu anil amali jamil, tahadharini msiache kufanya matendo mema, ala ghairikum, kuwatendea wengine. Kwa nini? Lianna hadha al-inkara liljamil, kwa sababu huku kupinga mema, qad fa'aluhu ma a'la minkum, wamemfanyia aliye juu zaidi kuliko nyinyi ambaye ni Mungu. Itakuwa wewe unataka watu wote washukuru nani? Mimi nimechoka bwana, mimi watu tena si wasaidi nini? Hawana shukurani bwana. Hawamshukuru Mungu aliowaumba. Unataka wakushukuru wewe? Wewe una nini? Mungu kawaumba, kawapa uhai, kawapa nuru ya kuona, kawapa akili, angetaka wangekuwa machizi, kawapa miguu inayotembea, angetaka wangekuwa walemavu wanaotembelea makalio yao. Hawamshukuru. Wewe ndio unataka wakushukuru kwa kuwapa hela tu, hela tu, hela tu, ndio unataka wakushukuru, hela tu. Hawakushukuru basi. Mungu kawapa yote hayo, hawamshukuru. Wewe ndio unataka wakushukuru wewe, na unakaa sasa unaichosha akili yako, unangoja shukurani kwa nani? Kwa nani? Wewe tenda wema, nenda zako. Ukipata kukushukuru mshukuru Mungu, ukikosa kukushukuru mshukuru Mungu. Na vizuri zaidi usiweke akilini kungoja kushukuriwa. Wewe si umefanya kwa ajili ya Mungu, unataka shukurani za nini? Ha? Ukingoja kushukuriwa unataka malipo ya duniani hapa hapa, sio maana yake kwamba wewe kila kitu chako ukipate hapa hapa.
Utakuja kufika kesho mbele ya Mungu una kiherehere chako cha kutaka kwenda peponi, utazuiwa wewe. Mungu mie unanzuia, mbona nilikuwa natoa sadaka? Sema ulitoa sadaka ili watu wakushukuru, ushapata. Huku wataka nini? Huku peponi watafuta nini? Na wewe ushapata huko. Si ulitaka wakushukuru? Ulitaka uambiwe wewe ndio karimu sana, na ushaambiwa wewe karimu, sifa ushapata. Hakuna malipo ya mara mbili, huku walipo mara moja tu. Yale uliopata duniani yametosha. Huku ni kwa wale ambao duniani walikuwa la yuriduna uluwan wala hawataki ulua huku duniani wala shukura, wala hawataki kushukuriwa huku, na usitaki ulua duniani. Na hata haya mavyeo vyeo yetu haya, kwa haya mavyeo vyeo ya huku duniani nayo haya ya kijinga jinga saa nyingine haya mavyeo ya huku duniani yana ujinga saa nyingine haya. Baada ya miaka 5 kuna watu fulani wanachagua vidole, eti wankuchagua wewe utakuwa imamu wa msikiti, si utakuwa shehe wa kata, sijui wa nini wa nini, utakuwa kadhi, si hivi. Au kuna bwana mkubwa mwenye mamlaka anakuteua. Hana wewe unapanda kiburi. Umekuwa shehe wa kata, sijui wa tarafa, sijui wa nini. Umekuwa mwenyekiti. Kama yule bwana mmoja yuko jamaa aliteuliwa kuwa mwenyekiti, sasa akawa anamhahaza mwalimu wa madrasa, alikuwa mwenyekiti wa kamati. Anambia wewe unitambue mimi mwenyekiti. Yule mwalimu wa madrasa akamwambia ndio, natambua wewe ni mwenyekiti. Kama wewe mwenyekiti, mimi mwenye meza basi. Wewe kama mwenyekiti, mimi mwenye meza. Lini uliona meza, kiti kinakaa juu ya meza? Ukikuta chini kiti kimekaa juu ya meza, kunapigwa deki hapo, baadaye kitarudi huko huko chini. Kwamba yule mpiga deki kaona kina mghasi hapo, hata piga deki vizuri akapasafisha mahala hapo, ela kiti aweke juu ya meza, kitarudi chini. Ambia kama wewe mwenyekiti, mie mwenye meza. Ndio unakosea adabu. Ambia ndio kweli huo. Na ukosea adabu vipi? Al-ilmu ya'lu wala yu'la alayhi, sio? Elimu inakaa juu wala ikaliwi juu. Al-ilmu ya'lu wala yu'la alayhi. Mtu amesoma kwa shekhe wake, ana elimu yake, wewe unataka umtambie kisa mwenyekiti tu. Kama wewe mwenyekiti, yeye mwenye meza basi. Kwa sababu siku zote meza ukaa juu, kiti kikakaa. Mkuti kiti chakaa juu ya meza hata siku moja. Lakini nyie msio jeuri namna hiyo. Ujeuri na kiburi si sifa nzuri kwa binadamu, ila ni sifa nzuri kwa Mungu peke yake. Mungu akiwa na jeuri anapendeza, lakini wewe kiumbe ukiwa na jeuri hupendezi. Hupendezi, eh? Allah atunusuru na tabia ya jeuri. Sasa asema idha fariqu minkum bi rabbihim yashrikun, tahamaka kundi miongoni mwenu wanamshirikisha bwana wao mlezi. Lengo la kumshirikisha, 55 ndio tunamalizia darasa ya leo. Liyakfuru bima atainahu, ili wapate kuyakufuru tuliowapa. Liyakfuru, ili wapate kuyakufuru bima atainahum, tuliowapa, minan neema, miongoni mwa neema. Kwa hiyo fatamattau, basi furahini kidogo tu, furahini kidogo tu. Bijtimaikum, kwa kukusanyika kwenu, ala ibadati lasnam, juu ya kuabudu masanamu. Mungu anaambia tamatau, furahini kidogo tu. Je, hii ni amri? Ndiyo, lakini ina maana gani? Amri ya makemeo ni amru tahdid hiyo, bi maana tahwif, amri ya kuhofisha. Usije ukaichukulia kwamba kumbe hata Mungu mwenyewe katuamrisha. Hapana, anakuhofisha tu.
Dalili ya kukuhofisha, fasaufa taalamun, halafu mtakuja kujua aqibata dhalika, matokeo mabovu ya huko kuabudu asiyekuwa Mungu. Matokeo yenyewe ni yapi? Wa hiya alkhuludu fi nar, naudhu billahi minan nar. Matokeo mabovu yenyewe ni kukaa milele motoni, na twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Inshallah tufike hapo katika aya ya 55. Darasa yetu ya kesho inshallah biidhnillah, roho zikiwa hai, tutakuja kuanza katika aya ya 56 katika kauli yake Mwenyezi Mungu, wayajaluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi latusalunna amma kuntum taftarun. Tutakuja kuanza aya hiyo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات. ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا المشكلات، والحمد لله رب العالمين.